Lakini kama utataja zile timu ambazo zilikuwa na matokeo mabovu msimu uliopita, Rayo Vallecano ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na matokeo mabovu. Imepitishwa pasi kwa kasi ya namna yake, Jofre Carreras ameingia, weka vipasi, imetulizwa kwa uto, weko! Jofre Carreras alimtafuta vyema Carlos Romero. Utulivu wa kutosha na utulivu wa namna yake umemfanya kuzitikisa nyavu za Rayo Vallecano ambao walikuwa wametangulia. Wakatalunya wamesimama sasa, Wakatalunya wamefurahi kweli kweli. Jiji ambalo limekuwa miongoni mwa majiji ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana ni jiji maskini kweli kweli, lakini hivi sasa linasumbua katika boli. Iliweka pasi nzuri, Carlos Romero amekwamisha mpira kwa staili ya namna yake. Jofre Carreras aliweka vyema akiwa amemtafuta. Tazama hiyo control, hii ni control ya maajabu na ustadi wa namna yake, akiwa amekwamisha Carlos Romero. Licha ya kujitahidi Dani Cardenas, lakini hamna kitu. Alijikuta amepishana na mali ile kwa namna ambavyo alikuwa amekwenda, wakati akiwa anapambana kuokoa mpira ndio ameukwamisha Florian Lejeune. Mlinda lango akapishana nao, mpira umezama katika wavu. Bao la kusawazisha akifunga Carlos Romero, na hii inakuwa bao lake la kwanza la mchezo, pili la mchezo. Ni bao la kwanza kwao Espanyol, lakini hili linakuwa ni bao la kusawazisha na bao la pili la mchezo. Mechi dakika 9 tu, lakini tayari tumeshashuhudia mabao mawili mpaka hivi sasa.
TV3, TV3, game on.